Tamasha la Eco Fest ambalo lilifanyika huko Sierra Leone mwaka 2021 mwezi Novemba lilikuwa ni tamasha la kwanza ambalo liliwakutanisha P Square, Peter and Paul kwa mara ya kwanza tangu kuungana kwao watoke kwenye beef la miaka 5 iliyopita, na tamasha hili liliweza kufana sana mara baada ya wawili hao kufanya performance ya kibabe mpaka kupelekea walinzi pamoja na maskari kusumbuka sana kipindi ambacho walikuwa wakifanya performance wawili hao, na hii ni kutokana tu na crowd kuvutiwa na wawili hao kutokana na kuwa miss kwa muda mrefu kuwaona on stage wakiwa pamoja kama P Square na so Peter and Paul kila mtu kivyake. Mara baada ya hapo huko Lagos tarehe 25 mwezi Disemba, ni kwenye siku ya Christmas, wakafanya performance ya kwao wenyewe kama comeback. And now AFRONATION wanazidi kufanya marekebisho ama maboresho ya list ya wasanii ambao watahusu kwenye tamasha ambalo litafanyika huko Portugal Ureno siku tatu, Julai mosi, Julai 2 na Julai 3 mwaka 2022. Na kama ambavyo mwanzo nilikwambia, lead artists walikuwa ni Burna Boy, Wizkid pamoja na Megan Thee Stallion, huku wasanii wengine ambao walijumuishwa ndani alikuwa ni Diamond Platnumz, Beenie Man, CK, Dadju, Kizz Daniel na wasanii wengine wengi kutokea nchini Nigeria. Kwenye phase ya pili ambao waliongeza AFRONATION walimjumuisha Chris Brown kama miongoni mwa lead artists ambao watahusu na Burna Boy, Wizkid na Megan Thee Stallion kama wasanii wakubwa ambao watahusu kwenye tamasha hilo, wakiwajumuisha na wasanii wengine kama Beenie Man, C4 Pedro, CK, Dadju, Diamond Platnumz, Enos B, Kizz Daniel, Koffee, Matra James, Widas the Jagaban, Naira Marley, Niora, Omah Lay na wengine. N wakaongeza pia list ya wasanii kutokea South Africa kama Focalistic, Cassper Small, Major League DJs na DJ Maphorisa na wengine pia. Sasa kitu positive kwa mara nyingine pia, AFRONATION wameongeza P Square na hapa kwenye hii listi wamewataja kama very special guest. Yani ukiachana na haya majina makubwa yote ambayo watahusu katika matamasha matatu mjumuisho wa AFRONATION Julai mosi, Julai 2 na Julai 3, P Square watahusu pia kama very special guest. Yani ukiachana hii lead artist Burna Boy, Chris Brown, Wizkid na Megan Thee Stallion, P Square pia linakuwa ni tamasha jingine kubwa ambao wanajumuisha mara baada ya kuungana kwa pamoja mwishoni mwa mwaka 2021, na hili litakuwa ni miongoni mwa yale matamasha makubwa ambayo wasanii hawa wawili mapacha watahusu kwa pamoja. Na kama unavyoona kwenye poster wameweza kupewa hiyo heshima, yani P Square wao watahusu kama very special guest kwenye mjumuisho wa majina ya wasanii wakubwa kutokea Afrika na nchini Marekani kama Chris Brown na Megan Thee Stallion. Kitu positive kwa kundi la P Square. Hii hapa ni SNS, mimi ni GN Man.